Katika moyo ukasema, kila pahala naambiwa nimezungusha mabati, kila mahala naambiwa nimeweka mabati. Ungeumia kwenye moyo, ungesema basi. Lakini ulibeba ukasema, chuki hizo, dharau hizo na kebei hizo zikutie moyo ufikie yale uliyokusudia kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar. Na sisi sote na kila binadamu mwenye akili matured spiritual and mental, lazima tufike mahala chuki, kiburi, fitina zisiturudishe nyuma. Dhamana tulizobeba, kazi yetu kubwa ni kuweka alama za maana kwa ajili ya watu. Siku zote tunasema tusipohukumiwa na watu tutakwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu.
Napenda nitoe nasaha chache. Kwanza kwa uongozi wa CCM kwamba watumie vyema mradi huu ili kuhakikisha dhamira ya CCM kuwa na miradi ya kiuchumi ili kujipatia kipato inafanikiwa na kupunguza utegemezi kutoka vyanzo vingine visivyo vya uhakika. Lazima kuwa na usimamizi mzuri wa mapato yanayotokana na mradi huu na maduka na kufikiria miradi mingine ya kiuchumi itakayosaidia chama pamoja na jumuiya zake. Aidha, wahakikishe kuwa busara inatumika katika ugawaji wa milango ya maduka kwa wanaohitaji na pia kuzingatia miongoni mwa waombaji waliokuwa wakifanya biashara zao maeneo haya kabla, kama ilivyosemwa hapa kwamba kipaumbele cha kwanza wale wote waliokuwepo hapa kwanza wapewe maduka, yaliyobaki ndio watafutwe wengine wa kuwapa. Natambua kwamba maduka haya yanatakiwa na watu wengi mno. Haya 445 tunawaambia hapa hayatoshi. Hiyo inatuambia kwamba kumbe kuna fursa ya kuendelea kujenga maduka maeneo mbalimbali ili tuweze kupata kipato kama chama, lakini wafanyabiashara waweze kupata mazingira mazuri ya kufanyia biashara zao. Natoa nasaha kwa wale watakaobahatika kupata nafasi katika milango hii kuzingatia masharti ya kuyatunza kwa mujibu wa makubaliano ili kuepuka migogoro isiyo lazima inayoweza kuepukika. Ndugu zangu, taswira hii tuliyokuwa nayo hapa tunatakiwa tuilinde, tuitunze, tuhakikishe kwamba panakuwa pazuri hivi hivi kila wakati. Rangi ipigwe, milango ikiharibika itengenezwe, usiku taa zote ziwake. Tunataka kuhakikisha kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba hapa biashara ifanyike katika muda wote, kusiwe na muda wa kufanya biashara. Ukitaka kufunga duka lako saa 6 usiku, funga. Ukitaka kuendelea mpaka asubuhi, endelea, utapewa ulinzi na hapa pote patakuwa na taa.
Mheshimiwa Rais, eneo la Darajani lina mipango mingi sana ya serikali lilikuwa sana, na yote ilikuwa mizuri, lakini Mheshimiwa Rais ulisema kupanga ni kuchagua. Wewe ukaona priority tuanze na hili. Mheshimiwa, tutakuwa wezi wa fadhila tusipokushukuru. Jambo hili ni kubwa, na ndiyo maana limehudhuriwa na watu wakubwa, limehudhuriwa na watu wakubwa wakiwemo wafanyabiashara wa Darajani hapa. Ni watu wakubwa sana.
Ujenzi wa maduka haya ni utekelezaji wa sera ya Chama cha Mapinduzi ya miradi na uwekezaji toleo la 2021 ambalo inaelekeza ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kuimarisha kiuchumi. Katika kufanikisha utekelezaji wa sera hiyo, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiwakaribisha na kufanya mazungumzo na wawekezaji mbalimbali ndani na nje kuwataka kuwekeza katika maeneo ya CCM.